Ingine, ubatizo wa moto. Kila Mkristo, ndiposa na Wakristo wengi wanashindwa na wokovu kwa sababu hawajabatizwa ubatizo wa moto. Kuna faida ukibatizwa na ubatizo wa moto. Kitu cha kwanza, mtu aliyebatizwa na ubatizo wa moto haingiwagi na mapepo, kwa sababu mapepo yanaogopaga moto. Na ukibatizwa na ubatizo wa moto unatembeaga katika mamlaka, unakuwa unatembea na mamlaka ya Kristo, kwa sababu Kristo alikuwa amebatizwa na ubatizo wa moto, na alipokuwa anakaribia mtu aliye na nguvu za giza ama aliye na mapepo, yanaanza kulalamika, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ubatizo muhimu sana katika maisha ya Mkristo, ubatizo wa moto. Na ubatizo wa moto unatafsiri nguvu za utendakazi za Mungu ndani ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tuangalie ubatizo wa moto, tuangalie katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 2 na ule mstari wa 3. Tutaona pale kuna ubatizo wa moto, mitume walibatizwa na ubatizo wa moto. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 2, nitasoma mstari wa 2 na wa 3. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukatokea ndimi zilizochanganyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakabatizwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza la mitume walikuwa wamekusanyika kama vile mimi na wewe tumekusanyika leo, na ilikuwa ni ahadi ya Kristo kwa wanafunzi kwamba katika siku chache mtabatizwa na ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa wanangoja, wakawa wamekaa mahali pale wakimtafuta Mungu, wakingoja ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa moto. Na Biblia inasema kwamba siku ya Roho Mtakatifu ilipofika, alishuka akawabatiza na moto. Na kubatizwa na moto, kazi kuu ya kubatizwa kwa moto, moto ukiingia ndani yako unaanza kuteketeza kila uovu. Moto unaleta kitu kinaitwa utakaso. Ukibatizwa na moto, mawazo yako yakibatizwa na moto.